ZumaridiNews TV.
Sasa hiyo sio Mungu. Si dakika 5 kapona na akatembea, alikuwa hai, sasa hivi hapa amekaa kwenye ibada. Tena binti mzuri mrembo. Sasa hapo Mungu anawatambulisha, oneni mwanangu alipofikia, Zumaridi alipofikia. Dakika hizi 5 ng'ombe kainuka. Imetembea wachungaji na wachungaji mpaka na waganga ikaanza kwenda. Hamna mpaka Kigoma kwa wachungaji, hamna Kahama kwa wachungaji, hamna. Kwa jina la Yesu hilo sina. Kwa jina la Zumaridi inuka, tembea. Toa neno gospel. Ni basi leo alikuwa halali, hakai, yani ni mateso. Alifanya, aligeuzwa kwa fisi. Fisi, yani aligeuzwa kwa fisi. Anakula hivyo hivyo hivi. Kapiga magoti, analala mpaka asubuhi iko hivi. Jana tu dakika hizi 5, lakini ameenda wachungaji wengi. Wengi. Ona sura, ona jicho. Ona uso ulivyo mzuri, umejaa. Mzuri. Shetani anataka akae yetu makao kwa mtoto mzuri kama huyu kabisa. Sasa iangalie nguvu sasa hivi iliyopo. Sasa hivi wewe Mungu anakutambulisha nguvu iliyopo sasa hivi kubwa. Kubwa. Na hicho umeona jana. Ingine mtandaoni muangalie. Hatuongei sana. Mama mtu yuko, mama hajaja. Mama alikuwa analia tu. Binti mwenyewe mmoja hapa akalishwa. Mmoja tu wa mama yake. Alafu akakalishwa. Hebu mpe na mic hapa naye aongee. Kwa jina la Zumaridi. Utamwacha Mungu aje? Utamwacha? Kasi anapiga na hivi. Haki ya Baba. Hebu tuambie mtumishi wa Mungu. Hao wanataka wasikie kutoka kwako. Lembo.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amen.
Mimi kwa kweli namshukuru Mungu wa Mfalme Zumaridi kwa kuniokoa. Na laiti kama ningelikuwa ninafahamu tangia mwanzo wa hili tatizo langu, mimi nafikiri ningekuwa nishapona zamani.
Zamani mno.
Lakini kiukweli maneno yaliyoko huko nje yalikuwa yanakatisha tamaa,
Yanavunja moyo.
yanavunja moyo. Lakini kwa ukuu huu niliojionea mimi mwenyewe, maana ilifikia hatua sasa nimefika mwisho, najiuliza sasa nafanyaje? Huyu mtumishi wa Mungu Zumaridi, mbona wanamsema huku nje tofauti? Sasa mimi mbona nimefika mwisho, sasa panafanyaje? Roho ikaniambia hapana, we nenda. Nenda, pengine ndo hapo uponyaji wako ulipo. Mimi nilikuwa nasali, tena sio kusali tu, mpaka kuwa na kauongozi kanisani. Ninapiga gombo vizuri japo sio sana. Lakini ilifikia hatua shetani akanikamata, ikafikia hatua mpaka kanisa nikalichukia. Nimetembea kwa viongozi wengi wa dini, wengi sana. Wengi. Unafika kanisani anakuombea, Ukitoka pale ukirudi nyumbani, yani kama vile ndio umeita majeshi kutoka kule yaje vizuri. Ikafikia hatua sasa yani hata kutembea pia nikafeli. Kwa hiyo ikabaki sasa ni kupiga magoti, mikono ndio inatumika kama nani yani.
Fanya kabisa hapo. Alikuwa anakesha hivi, anakula hivi, analala hivi mpaka asubuhi, hivi hivi mpaka asubuhi. Anataka kupumzika, ananyosha mguu, ikapiga goti, ananyosha mguu hivi kidogo.
Nimefanya hivyo ndani ya miezi 6. Mpaka ikafikia hatua hapa magoti yangu haya yana madonda. Yalikuwa akifika madonda nachukua dawa zile amoxicillin napakia hapa.
Kukaa hamna.
Hakuna kukaa, hakuna kulala. Maana ukisema ufanye tu hivi mguu unaanza kupekea chini kuanzia huko kote kuna kataa. Sasa ilifikia hatua juzi hali ikazidi ikawa mbaya. Sio kwamba jina la Zumaridi nilikuwa nishalisikia na nilikuwa nishashuhudiwa na mtu wa hapa tangu mwaka jana, ananiambia njoo utapona, lakini nikawa na ile hofu tu ya kule nje. Sasa imefikia juzi hali imekuwa mbaya sana kiasi kwamba kuanzia huku kote kukakata mawasiliano. Nikasema hapa nimekwisha. Alikuwepo mtumishi mmoja nilipewaga namba zake, anaitwa Mchungaji Kefa. Nikampigia simu, ilikuwa usiku mida ya saa 3. Nikamwambia Mchungaji Kefa, naona kama vile nataka kufa, lakini sihitaji kufa, naomba uniokoe ili kesho nije kwa Mfalme Zumaridi, nimefika mwisho. Mchungaji Kefa aliniombea akasema hautakufa na utafika salama. Nikamwambia, lakini wakati ananiombea mimi hali niliyokuwa nayo naijua mimi. Yaani kiasi kwamba huwezi hata kufanya tena ule mguu nilikuwa nafanya hivi, siwezi tena. Yaani imekuja hali kama paralyze, imeshika mwili wote, siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo kesho yake asubuhi ilipofika nikampigia tena Kefa, nikamwambia naomba uniombee, naanza safari na kuja. Akaniombea akasema utafika salama. Ilibidi mamangu aite bodaboda, wakanibeba kutumia kunishika kabisa. Sasa nimekuwa mtoto mdogo, sio yule niliyekuwa hata angalau naweza hata kuweka kamguu hivi. Nikabebwa naletwa nimeshikiliwa. Wakafika wananitoa pale getini, watumishi wa umma wakanisaidia, wakanibeba. Kwa hiyo unatembea hivi, yani siwezi kutembea nyie, yani hapa siwezi, niko hivi hivi. Wakaniwekea magodoro nikawa naweka tu hivyo hivyo. Kuanzia asubuhi namsubiri Mfalme Zumaridi mpaka mida ya saa 7 alivyoingia ofisini. Nafikiri alinikuta humu nimelala supermarket.
Nilimkuta yuko hivi. Niko hivyo hivyo, huyu si alale, hamna hawezi. Ndio hivyo maisha yeye.
Akaniuliza, nikamwambia ndivyo hivi hivi nilivyo miezi 6. Kwa hiyo tumaini langu la mwisho ni wewe, yaani sina pengine tena pa kukimbilia. Baada ya hapo akawaambia watumishi mpandisheni huko juu. Wakanibeba tena vile vile mzega mzega mpaka huko juu. Nimefikishwa pale, kwanza mimi nilikuwa nasema hivi mimi hapa leo nitatoka kweli mzima? Lakini imani niliyokuwa nayo ilikuwa ni kubwa kwamba sasa hitimisho la mwisho bila huyu sina lingine.
Kwa waganga umeenda,
Kwa waganga nimekwenda tena waganga wakubwa tu, waganga wakubwa, lakini hakuna.
kwa wachungaji wakubwa.
Kwa wachungaji wakubwa wakubwa kabisa, ni wanajulikana. Kwa hiyo ilipofikia hatua hiyo, baba akaniombea. Nafikiri hakuchukua muda mrefu sana, kwa sababu inavyoonekana nafsi yangu ilikuwa ishaondoka siku nyingi, nilikuwa nimebakia tu kama kimvuli, lakini mimi halisi sikuwepo. Kwa hiyo wakati ananiwekea tu mkono hivi, ile nafsi ilikuwa imepotea, ile feki,
Pale pale akazima.
nikazima.
Ikatoke nafsi feki.
Nafikiri mamangu alianza kuwaza akasema, sasa tumemleta, mbona sasa ndo anafia hapa mikononi mwa huyu mtumishi.
Mwanangu amekufa. Mama alizima kabisa, mama alishtuka akajua amekufa, mara alinyamaza. Alifanya hivi, alifanya hivi. Yaani kumbe ilikuwa inatoka ile nafsi. Hapa akatulia sasa hivi. Mpaka namuminia maji anamfanyia hivi. Hayupo, hawayupo.
Lakini baada ya dakika kama 5 nafikiri, haikuwa dakika nyingi, yule mtu origin nikarudi. Baada ya kurudi mimi nilikuwa yani kwanza sikuwa hata naelewa ni nini kinatokea, maana nilishtuka tu ghafla kama natoka usingizini.
Yaani kumbe mtu akiwa anakufa jamani. Yaani mtu kama vile uko singizini tu. Mimi sikuwa hata naelewa. Yaani nimeshtuka naona kama vile niko singizini. Nashangaa namkuta mtumishi wa Mungu hapa. Nimetokea wapi? Yaani hata sielewi. Najiona mpya. Naona watu wamekusanyika tu hapo wananishangaa. Kwa hiyo alivyonivuta tu mkono. Yaani mimi hapo hapo nakanyaga na kuondoka.
Unaona Mungu hapa. Pale pale alitoka haraka, alipita hapa anaenda hivi alegagageta. Aisee, mpaka sasa hivi hapa. Sasa hivi uko Ulaya.
Kiukweli nilikuwa silali, na kwa mara ya kwanza kulala ndani ya hiyo miezi 6 nimelala jana. Kwa kweli napenda kumshukuru Mungu wa madhabahu hii ya Mfalme Zumaridi, na kweli kwa kupitia mimi nafikiri yani sasa kama wasipoelewa hata kwa hili sidhani sio wataelewa kwa lipi, kwa sababu huko nyumbani kwetu wanajua kabisa ni mimi sitatembea. Wanajua kabisa ni huyu hatatembea kwa hali niliyokuwa nayo, na nilikuwa nishakata tamaa na wao wameshakata tamaa kabisa. Kwa hiyo kwa hali hii kupitia hii muujiza uliotokea hapa, kwa kweli asielewa basi. Lakini hapa kwa kweli kuna Mungu.
Mungu wa kweli.
Amina. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kiukweli cha kuwashauri binadamu walioko nje, ninaomba sana wasio wanasikiza maneno ya watu. Lakini mimi mwenyewe nikikaa nikifikiria, kuna maneno hapa mtumishi ameyaongea wakati anahubiri, ameongea kwamba kuna wakati utafika watu watakuja kwa magoti yao wenyewe. Mimi naomba kabisa nikutie moyo kwamba hebu shika hilo neno. Na mimi ninaamini kabisa ipo siku yaja Mfalme Zumaridi atajulikana kuwa ni Mungu wa hii dunia. Kwa sababu falme za giza na falme ya nuru huwa havikai sehemu moja. Na ndio maana unaona hata mimi nilikuwa kweli ninamtumikia Mungu, lakini kwa nini kule sikupona? Ni kwa sababu nilikuwa sehemu ambayo haina nuru. Mpaka imefikia hatua nikawaza, siku nakuja huku ambayo ndo siku hiyo nimeamka ni mgonjwa, niko mahututi. Nimekaa kitandani najiuliza, wakati nimepiga magoti vile vile hali imezidi. Namuuliza Mungu, kwani sasa wewe uliniambia nikutumikie na mimi bila kinyongo nikakubali, lakini sasa mbona sikuoni? Kwa nini umeniacha katika hili? Sasa mimi kama kweli nilikuwa mfano, naenda kanisani, haleluya, amen, Mungu anaponya. Sasa Mungu, mbona mimi umeniacha? Sasa ni Mungu gani nilikuwa namtumikia mimi? Ikafikia tu nikamwambia Mungu, nionyeshe njia ya kweli. Kama ni huko ninakoenda kweli kwa Mfalme Zumaridi, jitukuze. Nilipomwambia hivyo nikalala pale pale nikiwa nimepiga magoti. Lakini usiku, hili nilikuwa sijamwambia baba. Usiku wakati nimepitiwa kidogo na kausingizi kidogo, nilimwona mfalme hapa akiwa ameketi katika kiti. Nikasikia sauti ikiniambia, nenda kwa huyu, hakika utamwona Mungu. Maadamu una moyo wa kumtumikia Mungu, nenda kwa huyu, utamwona Mungu wa kweli. Na ni kweli nimemuona, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Yaani mtu unatoka huko umezidiwa, yaani hata kama ni hospitalini, sidhani kama unaweza kufika siku hiyo hiyo unapewa sindano hapo hapo unainuka. Sidhani, hamna, sidhani. Kwa hiyo kwa waliokuwepo, yani kwa waliokuwepo siku hiyo jana wakati mimi natendewa muujiza huo, hakika kwa hili wajifunze kabisa ya kwamba wapo na mtu si mtu wa kawaida. Kwa macho ya binadamu utamwona ni binadamu, lakini hakika hata mimi naogopa. Naogopa kabisa kwamba huyu Mungu aliyoko hapa na si wa mchezo. Kwa miezi 6 uko kitandani unapiga magoti, halafu mtu anakuambia dakika unainuka. Hapana, Mungu amejitukuza kwa kweli. Napenda kumshukuru Mungu sana, ila ninaomba niwatie moyo hata walioko hapa ambao labda pengine kwa mawazo yao wanaweza sijui nitapona, labda mtu anaweza kana shida kake anawaza. Hapana, hebu weka imani ndani yako. Na unapokuja hapa kwa mtumishi huyu, jua kwamba huendi kwa mtumishi, Unakwenda kwa Mungu mzima mzima. Ni Mungu aliyejificha ndani ya mwanadamu. Mungu amejificha ndani ya mwanadamu, na watu huko nje hawaelewi. Laiti wangekuwa wanaelewa, nafikiri watu wengi wangekuwa wameshasogea hapa kusujudu na kuomba msaada. Watu wengi wanateseka huko nje na magonjwa yao. Wengine wanakaa tu wanawaza, sasa nikitoka katika hili dhehebu, nimekaa miaka 7, miaka 5, 10, nitaonekanaje? Ndugu yangu, sasa hivi ukiendekeza dhehebu, hapana. Kwa sasa tunachobaki tunaangalia kitu kilichoko ndani ya yule mtumishi, sio dhehebu. Dhehebu halikupeleki popote. Yaani dhehebu halikupeleki popote. Unachotakiwa kuangalia, je, hapa niliposimama nikiwa na shida yoyote, mtumishi wa Mungu anasimama na mimi na jambo linakwisha? Ukiona linakwisha, ujue kwamba yule mtumishi wa Mungu amebeba Mungu ndani yake.
Mchungaji huyu. Mchungaji huyu unaona? Hey. Bendera maisha.
Tumshukuru Mungu kwa hilo, na pia lakini tuendelee kutoa hata shuhuda huko mbele tunakokwenda. Mimi mwenyewe ni mmojawapo. Yaani hapa nikitoka hapa siku ninatoka kabisa naenda huko nyumbani. Nafikiri nitawabeba. Maana kuna majirani zangu wana shida, lakini unaweza ukawa na shida usiwe na kitu ndani yako, kiu ya kupokea. Hiyo pia huwa inatesa watu. Yaani wewe una tatizo lakini unasikiliza yale maneno ya kule nje unawaza, lakini hivi yule kata niponya kweli? Bwana, yaani ukishaweka hicho kitu ndani yako tayari umejimaliza mwenyewe. Inachotakiwa ubebe kwamba mimi ninakwenda, ninataka kwenda kuangalia Mungu, ninakuomba ndani ya huyu mtumishi nipokee ninachokihitaji. Alafu hapo uangalie Mungu atafanya nini. Ukienda na hiyo imani hakika utapokea, kwa sababu tayari moyo wako uko tayari kupokea, na Mungu atasikiza haja ya moyo wako.
Kumepambazuka, giza limetoka, nguvu ya ajabu sasa imefika. Tazama milima inatetemeka, sauti ya Zumaridi kwetu inasikika. Hatua kwa hatua tunasonga mbele, baraka tele, kelele za vigelegele, mikono juu, roho safi, tunacheza kwa furaha. Zumaridi anatawala. Ni mwendo wa sifa, piga makofi, tucheze sote, tumuimbie Mungu kwa ajabu sana. Zumaridi ni Mungu milele na milele. Shetani anapigwa, nguvu imetawala, kila pembe ya dunia furaha imetawala. Alichosema
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.